In the temple.
Temple sio in church. Ushasikia?
Hakuna.
Ni kwa mara ya mwisho, sitaki urukeruke hapa pale, uzungushe akili ya watu hapa, unarudisha pale. Kwa mara ya mwisho, mara ya mwisho, last chance. Wapi Yesu alifundisha kanisani ama wapi Yesu aliingia? Sitaki hata kufundisha. Wapi Yesu aliingia? Narudia tena, wapi Yesu aliingia kanisani? Jamani, nisha ama kuchungulia ama kupita karibu na compound akasema hey, kanisani amjambo, hiyo tu.
Ama kuchungulia mwalimu, kuchungulia tu. Hakuna hiyo.
Kwa sababu mwalimu, nimeona hapo kama kuna kitu uelewi na univumilie.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba. Nafikiri pale kwa meza tuko na swali na swali hilo ameuliza rafiki yetu, sijui hata jina yake, mpatie mic kwanza nimjue. Ndio rafiki yangu, naitwa nani?
Naitwa Jairus.
Jairus.
Yes.
Ukauliza swali kwamba Mungu anasema kwa Biblia na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na upande wa pili hakuna anayefanana na Mungu.
Yes. Yes.
Sasa hapo inakuwaje, sio?
Ndio.
Sasa wewe unajua maana ya mfano? Mfano unajua kwa maana ngapi?
Mfano, maana ya
Maana ya mfano unajua ngapi wewe? Kwa sababu nikisema paa iko na maana ngapi?
tatu.
Tatu. Kuna paa mnyama, kuna mnyama anaitwa paa.
Kabisa.
Kuna paa ambayo ni dari ya nyumba, ukiangalia pale juu inaitwa nini?
Paa.
Na kuna paa ambayo ni kwa Kiswahili nasema kufly.
Punda. Yes.
Ushaona?
Yeah.
Kwa hiyo ni neno moja iko na maana ngapi? Sawa, eh? So ukisema mfano, wewe unaelewa vipi?
Mimi naelewa ni kama yani mfano tu ni kama mimi. Yeah. Tuumbe mwanadamu kama mimi.
Kwa hiyo wewe ukisikia mfano, wewe unaelewa maana moja tu kama kufananisha. Haujui maana nyingine.
Sasa hapo ndipo nilikuwa natia shaka.
Sasa hii inapotumika pale katika maandiko ina maana tofauti kabisa.
Yes.
Mfano hii mic unaitumia, sio?
Kabisa.
Hii imetengezewa Japan. Unajua si hatumii vitu za China.
Yeah.
Sijui ushanielewa.
Nakuelewa.
Ushanielewa vizuri eh?
Yes.
Sasa huyu Mjapan alipotengeza hii mic alitengeza kwa mfano wake, bi maana alitaka ikuwe namna anavyotaka yeye. Sijui ushanielewa.
Kabisa.
Na vile vile hii gari ni Toyota hapo, sio eh?
Yeah.
Hiyo Toyota sijui ni Toyota gani, Dyna ama nini, nafikiri kitu kama hiyo.
Sema Toyota Probox kawaida.
Ama tuseme Toyota Probox, sawa?
Sawa.
Imetengezwa pia na Mjapan, si ni kweli?
Yes.
Lakini mwenyewe ameitengeza kwa mfano wake huyo Mjapan, maanake mwenyewe ndio ameinvent kwa namna anavyotaka yeye. Kwa hiyo atasema hii ndio mfano wetu tunavyotaka sisi. Ushasikia?
Just
Kwa hiyo maana nyingine ya mfano ni namna tunavyotaka. Mungu alitaka kutengeza mtu kwa mfano wake yeye. Bimaana huyu mtu alitaka atembee kwa miguu miwili, alitaka mtu huyu awe na macho mawili, awe anazungumza, awe anafikiria, awe na mambo kama hayo, ndiyo mfano wake yeye. Na angetaka kumtengeza huyu mtu kwa mfano, yani mfano wake, aseme kwamba nataka atembee na miguu minne, ndio angetengeza. Kwa hiyo ni namna alivyotaka Mungu, ndiyo maana yake. Lakini ukichukua kwa maana ya pili kwamba kwa mfano wetu, halafu ikaifananisha kwamba mtu anafanana na Mungu, hiyo maana ya pili inakuwa ni X, haingii pale, kwa sababu hakuna mtu anaweza fanana na Mungu. Mfano wewe si mwanamume, sio?
kabisa.
Na kuna mwanamke, sio?
Ndio hiyo.
Sasa ukisema kwamba Mungu sasa uchukue kwa maana ya pili kwamba amefanana na mwanadamu, Huyo mwanadamu tasemaje? Amefanana mwanamke au mwanaume?
Okay, tofauti ya mwanaume na mwanamke, ina tofauti ni kidogo sana.
Ni kidogo eh?
Kulingana na mimi, mwanamke ni mwanadamu ambaye ako na yani ile nyumba ya uzazi, yani a wombed man, some man but a wombed one, ambaye ako na ile womb, lakini bado ni mwanadamu.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Ndio maana kuna mahali Biblia inasema ya kwamba
Ndio.
Mungu aliumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume, na akamuita man.
Ndio. Akamwita nani?
A man.
Sasa hii ni fikira yako, lakini mwanaume na mwanamke hawafanani hata kidogo, kwa sababu mwanaume ako na mazingira yake, ako na tabia yake, ako na nature yake, sawa?
Yes.
Na mwanamke pia ako na tabia zake, ako na maumbile yake, ako na mambo yake tofauti.
Sawa.
Mungu ameweka huruma zaidi kwa wanawake kuliko wanaume, si kweli? Kweli uongo?
Ni sawa.
Na akaweka ushujaa sana kwa wanaume kuliko wanawake, kweli uongo?
Kwa ni ukweli.
Unaona? Kwa hiyo kimaumbile na kazi na kila kitu, wewe unapata mwanaume na mwanamke wametofautiana. Wewe ndio unaona kama ni tofauti kidogo, lakini sio kidogo. Kwa mfano, si Mungu amemuumba mwanaume kutokana na nini? Na udongo. Haya, kwa Biblia yako imefundishwa kwamba mwanamke ameumbwa kutokana na nini?
Ubavu wa mwanaume.
Ubavu, sio udongo. Ushaona?
Yes.
Kwa hiyo hata ile maumbile yake tofauti, tabia yake tofauti, na kila kitu yake tofauti na mwanaume. Sasa ukikuja kusema kwamba Mungu amefanana na mwanadamu, sasa hapo utakuwa na kazi, maanake itabidi tuambie kati ya mwanaume na mwanamke Mungu anafanana na nani? Ushaona?
Sawa.
Wewe mwenyewe saizi ulivyo, si wewe ni mwanaume, sio?
Yes.
Kwa Wachina si kuna wanaume kweli?
Kabisa.
Wewe unafanana na Wachina?
Hapana.
Tunaona eh? Kwa hiyo hata bado tukirudi tu tuache kulinganisha mwanaume na mwanamke, hata mwanaume tu hatufanani. Kuna maumbile ya Kichina, kuna maumbile ya Kiafrika, kuna maumbile ya Kiasia, kuna maumbile tofauti tofauti. Wanaume wenyewe wanadamu hawafanani. Sawa, hauwezi ukasema kwamba Mungu anafanana na mtu fulani, hapana. Pale ni kitu ambacho kwamba kinatakana ni ufahamu mpana tu kwamba Mungu alitaka kuumba mtu namna anavyotaka yeye. Akataka huyu mtu awe na mikono miwili, awe ndio msimamizi katika ardhi na mambo kama hayo. Kwa hiyo mfano unaozungumzia kwa sehemu ya kwanza ni kwamba Mungu alimuumba mtu anavyotaka yeye, na kuna sehemu ya pili pia. Nikufundishe sehemu ya pili ama imetosha?
Okay, wacha ifikie hapa kwa sababu ya muda, na pia nilo nimesema minajili yangu kuja maana kama hapa ni kuwekwa sawa, kwa sababu unaona vitu kama hizo, mimi hata mengine mafundisho napata hayako real pale kwa Biblia, na unapata ukiuliza pale kanisani hauelezei ukweli, ukienda sawa naambiwa uko na pepo.
Ndio. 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 Asante. Asante.
Sasa nilikuwa natamani kupata mahali ambapo ninafaa kukua nikieleza ukweli na nione kweli ni kitu inaingia
Ndio. Asante. Asante sana. Kwa hiyo hii ilikuwa inakusumbua, ushafahamu, sio?
kabisa.
Kwa sehemu ya kwanza. Na hapa tunaweka kwa sababu tunajua mambo kama hayo ni kweli. Msikitini kama atasimama shehe akatoa mawaidha, sawa, akafundisha waumini Waislamu msikitini, ukapata kuna swali haufahamu, wewe una ruhusa ya kuuliza. Sisi kwetu hatuna kwamba ukiuliza una pepo, kwamba you just believe. Kuna kitu kinaitwa dogma, na hii iko sana katika Ukristo. Wewe unapewa mafundisho ambayo haieleweki, lakini ukiuliza unaambiwa uko na mapepo, unaanza kuambia na mambo kama hayo. Katika Uislamu haiko, si tuko free. Kwa hiyo umekuja pahali pazuri na umepata sehemu nzuri ya kuuliza maswali, na kama uko na nyingine pia uliza, una nafasi.
Okay, ningetamani kuwa Mkristo, Muislamu I mean.
Ndio. Ungetamani kuwa Muislamu?
Kwa sababu unajua hata mimi kuna mahali pananisumbua kwa roho na nimehangaika nikapitia msikiti fulani na jamaa anaitwa Farmajo pale hivyo.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
So wakati nilimwambia kuna kitu inanisumbua mchana, akanielezea kidogo, akaniambia nihudhurie huku jioni nitapata maelezo zaidi na mwelekeo.
Ndio. Aha. Ndio. Asante.
So swali langu ni mtu kama mimi Okay, naweza pata mahali ambapo pananifaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, ambapo nitatulia kiimani na kimaisha.
Asante.
Yes.
Kwanza, kama unataka kuwa Muislamu ni rahisi. Manake wewe ukishakuwa Muislamu ndio unapata utulivu wa nafsi. Sijui ushanielewa.
Shaelewa.
Kama hauna kitu kinaitwa upweke wa Mungu, inaitwa la ilaha illallah, kalima ndani ya nafsi yako, moyo wa mwanadamu hauwezi ukatulia. Kinachotuliza moyo wa mwanadamu ni kumjua Mungu na kumkumbuka Mungu aliyekuumba. Ukishamjua Mungu kabisa yeye alivyo na ukamtaja ukawa unamkumbuka, ndio unapata utulivu wa moyo. Ndio leo unapata kuna watu wanaitwa tourist, wanatoka ng'ambo kule US, sijui UK, sijui wapi, sijui wapi, wanakuja huku Afrika wapi, unaona eh? Wanakuja game park, tunaona hapa wakipita na mabasi na nini, sio?
Yes.
Hii yote wanatafuta utulivu wa moyo, lakini hawaipati. Kila unapojaribu kutafuta utulivu wa moyo kwa mambo ya duniani hautapata. Utulivu wa moyo uko katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah anasema ala bidhikrillahi tatmainul qulub. Kumtaja Mungu, kumjua Mungu, kumkumbuka Mungu ndio moyo zinatulia. Kwa hiyo wewe kama unataka utulivu wa moyo, kwanza kuwa Muislamu. Ukishakuwa Muislamu, basi hii utulivu itakuja automatic na naturally. Wewe ushaona Muislamu anababaika?
Bado.
Muislamu ababaike hata akiwa kiongozi, utampata na kanzu yake anakaa msikitini, hana haraka, hako story na watu tu. Ushaona?
Yes.
Lakini upate mtu ambaye si Muislamu ana wasiwasi maisha tu yake. Kwa nini? Kwa sababu utulivu wa moyo hana. Kwa hiyo ukitaka utulivu huo, wewe kuwa Muislamu, Mungu anakuletea utulivu huo, na wewe utapata kinachokusumbua yote, Mungu anakuja anaitoa kwa idhini yake. Tuko pamoja?
Pamoja.
Sasa uko tayari kuwa Muislamu?
Kabla sijakuwa Muislamu, nataka niulize, kuna uwezekano mtu ambaye ni Muislamu kabla aage aambie mtu ambaye si Muislamu mambo yake, amtimizie, alafu akiaga huyo mtu anajaribu okay, ni kama hataki kutimiza, alafu huyo mtu akaandamwa na mikosi kwa maisha yake.
Ndio. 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 Kama vipi yani? Hebu fafanua.
Okay, mimi nayezungumza hivi, kuna ndugu baba yangu, yeye alikuwa Muislamu na hakuwa na mtoto.
Ndio. Ndio. Aha.
So kabla ya kifo chake, katikati ya mandugu zangu zake, yani mimi ndiye aliyechagua, akanipeleka mpaka kwa imamu wake pale nyumbani, na akasema mambo yake yote mimi ndio namaliza.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Aha. Asante.
So wakati aliaga, tunajua sasa, nilikuwa nimeambia mpaka zile siku 40, lakini kwa sababu moja au nyingine ni kama sijaweza timiza.
Eh. Eh. Ndio. Ndio.
Kama nimerudi mjini, naona mambo yangu hayaendi vizuri sana.
Eh. Ndio.
So mimi ndio nilikuwa nauliza, kuna uwezekano pia hiyo inachangia?
Sasa kwanza jambo moja, wewe kwani ulikuwa Muislamu? Ushawahi kuwa Muislamu?
Okay, boma yetu kwanza, babu yetu alikuwa Muislamu, hata msikiti wa nyumbani uko kwa Chaendi alipeana shamba.
Ndio. Babu alikuwa Muislamu. Ndio. Babu alikuwa Muislamu na alitoa shamba.
Yes.
Asante. Na kina baba na wajomba na maami.
Kuna wajomba wawili walishakuwa Waislamu lakini walikufa.
Ndio. Sasa babu kama ni Muislamu, hawa akina baba na ami na nani? Kwani kuna wengine hawakuwa Waislamu ama ilikuwa vipi?
Ilikuwa kumeenda aje wakakuwa
Kwa sababu kama babu Muislamu, tunatarajia watoto pia watakuwa Waislamu.
So hapo siwezi elewa sana kwa sababu wakati huo nikiwa sikuelewa sana vile kulienda.
Wewe unatoka wapi nyumbani?
Mimi natoka Bunyore.
Bunyore.
Ame Mwahaya.
Wamwahaya.
Yes.
Kuna tatizo hilo. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe sio kuwa Muislamu. Ushawahi kuwa Muislamu?
Sijawahi kuwa Muislamu.
Hujawahi kuwa Muislamu.
Yeah.
Na sasa wewe hujawahi kuwa Muislamu
Kabisa.
Anko alipofariki alisema wewe ndio ufanye mambo zake.
Yeah.
Mbona alikuchagua wewe? Hakuwa na watoto?
Hakuwa na watoto hata mmoja.
Eh. Sasa wewe kutimiza alichokwambia.
Sikutimiza.
Asante. Kwa hiyo sasa unauliza kama inaleta mikosi.
Yes.
Hapana, haiwezi leta mikosi. Sababu ni hii. Kwanza, mazuri na mabaya yote ya binadamu yote ni kitu ambacho Mungu amekadiria. Ushasikia?
Nasikia.
Vitu vingine unajua mwanadamu anakuwa tuna wasiwasi. Kama wewe Naona labda unakuwa na wasiwasi, labda kuna mambo ambayo unaona haiendi vizuri, unaanza kuwa na wasiwasi. Si hivyo. Mambo yote Mungu amekadiria. Kama ni ya kheri ni Mungu amekadiria, na ya shari ni Mungu amekadiria. Kwa hiyo wewe wakati huo ulikuwa ni Mkristo, labda hukujua. Na jambo alilokuambia pia ni jambo ambalo linahitaji elimu, kwa sababu namna nilivyomfahamu ni hivi kwamba anko yake amefariki, na hii unajua iko katika baadhi yetu, sio eh? Sio kila mtu. Baada ya kufariki akawa hana mtoto, kwa hiyo akataka kufanyiwa kitu kinaitwa 40, si tunaitwa 40, sijui kwenyu kama kuna hiyo. After 40 days watu wanakutanikana, wanasoma Qur'ani, wanakula pilau, sijui inaitwa khitma kwetu saa nyingine, sio eh?
Hitma.
Sijui upande wa pili mnahitaji. Kwa hiyo alitaka, inaitwa nini?
Hivyo hivyo mwalimu.
Hivyo hivyo khitma, sio? Kwa hiyo alitaka huyu atekeleze, huyu akuwa Muislamu anasema hakutekeleza. Hiyo inahitaji kwanza knowledge ufundishwe, kwa sababu sio kitu ya lazima, sio kitu ya si ya lazima katika dini. Baada mtu akishakufa kuna taratibu, yeye akishazikwa, wale ambao kwamba wanaweza wakamwombea dua ni watoto wake direct. Mshanisikia? Kama kuna watoto wazuri anamfanyia dua ndio inakubalika. Kwa hiyo ni kitu ambayo inataka ufafanuzi, ukalishwe chini, ufundishwe taratibu. Haiwezi kukuletea mkosi wala bahati, kwamba ukifanya unapata bahati na usipofanya unapata mkosi. Hiyo haiko katika Uislamu. Ushanipata vizuri?
Kupata.
Kwa sababu mambo yote ya binadamu Mungu ashakadiria. Ushanipata vizuri? Kwa hiyo wewe hahitaji chochote kama utakuwa Muislamu, kwa sababu umeona kama Uislamu ndio njia sawa, uko free kuwa Muislamu, lakini cha ya usome dini ujue, na pia vile vile upate kumrudisha katika dini. Unajua Western watu wote walikuwa Waislamu, ni kutoka wametoka tu, ndio unapata katika manyumba ka Western hakuna family inakosa ndani Muislamu, na hivyo hivyo pia family nyingi pia ndani kuna Wakristo, yani wamechanganyikana hivi. Utapata huyu ni uncle Mkristo, uncle mwingine Muislamu, mtoto Mkristo, mwingine wanakaa hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambayo tunaelewa, ni tatizo ambayo sisi Waislamu wenyewe tulizembea. Kwa hiyo tulipozembea, basi wakaingia mishonari kule na mablangeti na chakula na misaada na makanisa, wakaweka kule nini inaitwa nini, mahospitali. Sisi Waislamu tunakaa mijini. Kwa hiyo wakateka watu kule, wengi walikuwa hawajasoma dini, wakaenda na maji. Hiyo ndio namna ilivyofanyika. Kwa hiyo Waislamu mara nyingine nafaa na sisi naye pia tunaharakisha katika mambo zetu, tufuatilie. Ndio maana watu kusilimisha hawa, tuna madrasa tunasomesha, madrasa ipo, mwalimu yupo, tunasomesha na tunafundisha. Kwa hiyo ni kitu ambayo kwamba lazima takuja tunafuatilia, na pia vile vile tuone kwamba wanauslimu wanafuata njia ya Mungu, njia nzuri. Haya, Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Mashaallah, barakallahu fikum. Wakristo, hebu njoo upande huu Yusufu. Mwalimu yuko wapi? Nipe Yusufu. Na njoo upande huu Yusufu. Haya, hebu Wakristo tuone kwa ishara ya mkono. Wakristo, mashaallah. Rafiki yangu njoo, weka tepa hii hapa ndani tu, ama hapo iko sawa? Iko sawa eh? Haya, karibu. Nani Mkristo mwingine yuko wapi?
Ni viti, tafadhali Waislamu kiti.
Haya, Kristo mwingine yuko wapi? Hebu tena Wakristo. Wewe pia Mkristo eh? Haya, patia pale kiti. Tia huyu kiti. Kristo mwingine anataka watatu na wanne. Mkristo. Ha? Haya, tulia kwanza. Umetumia damu kidogo ama? Ah, tulia tulia. Mkristo mwingine yuko wapi? Nataka Wakristo. Na kufuatilia.
Ndio.
Asante sana. Sasa nimekupatia chance. Hebu uliza swali ambalo kwamba linakusumbua.
Okay. Ile swali inanisumbua, nimekuwa nikisikiza Waislamu wakisema ya kwamba okay, wamekuwa wakisema ya kuwa Yesu alikuwa Muislamu, lakini sijakubaliana na hilo jambo bado
Ndio. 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 Hoja kubaliana nayo.
bado.
Kwa nini unakataa?
Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22:16, wakati anataka kutuma malaika wake, hakutuma katika msikiti, anatuma katika kanisa.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini Yesu Kristo alikuwa Mkristo na alikuwa anaingia katika hekalu na hakuwa Muislamu kabisa kabisa.
Hebu soma hiyo andiko alituma katika kanisa.
22:16 Ufunuo.
Haya, nisomee.
22:16 Ufunuo inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo haya katika makanisa.
Ndio. Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Sasa hapo nilikuwa nauliza kama Yesu alikuwa kabisa Muislamu, alisahau anatuma malaika wake wapi akatuma kanisa?
Ndio.
Kwani alisahau akakosa kutuma kwa kanisa kwa msikiti?
Ngoja, asante. Hebu rudia hiyo andiko.
Na irudiwe.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Aha. Aha. Twende.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kuang'aa ya asubuhi.
Ndio. Haya, mpe. Kwa hiyo Yesu alituma malaika yake kushuhudia nini?
Mambo hayo katika makanisa.
Asante. Kwa hiyo alituma malaika wapi?
Siko katika kanisa.
Asante. Yesu mwenyewe alikuwa anaenda wapi?
Patia Luka 4:16.
Ah, twende.
Dakika mzuri.
Kwa sababu kutuma mtu sawa na wewe kwenda mambo mawili tofauti. Yeye amewatuma na ujumbe gani? Kwa sababu Paulo alikuwa si Muislamu na alikuwa anaingianga msikitini. Ushaona eh? Swali, ameingia kufanya nini?
Na sio tutaangalia Paulo alienda kufanya nini katika mahali unasema hiyo.
Tutajua tu.
Taelewa?
Twende pahali Yesu alikuwa anaenda.
Taeleweka tu saa hii.
Hako hasina shida, twende.
4:14 ama 16 mwalimu.
4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sawa. Twende. Twende. Haya, mpe.
Aha, Yesu aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa, okay, kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Kama ilivyokuwa, nini maana ya desturi?
Kama desturi ni kawaida ya mtu.
Asante. Kwa hiyo kawaida ya Yesu ilikuwa kuingia wapi?
Katika sinagogi.
Ambayo sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Asante. Kwa hiyo kawaida ya Yesu ilikuwa kuingia wapi?
Katika msikiti.
Asante. Yesu mwenyewe katika uhai wake aliwahi ingia kanisani?
Nitakuonyesha, ngoja kidogo. Sasa nilikuwa nataka kujua. Yes, ngoja, wait.
Hapo hapo. Kabla utake kujua, mimi tunapata Yesu katika uhai ameingia wapi? Msikitini, sawa?
Kabisa.
Sio kawaida yake. Mimi sasa swali na kuuliza wewe, ili tujue hii dini ya Yesu, kwa sababu wewe unapinga si Muislamu, kwa sababu ametuma.
Uliza swali. Si Muislamu kabisa.
Unajua ukituma kuna message ambayo umetuma watu, pengine amewatuma kwamba kuwakataza wasikuwe Wakristo wao Waislamu.
Naomba kiti moja Waislamu.
Sasa kulingana na maneno yako, ngoja kidogo.
Ushaona? Subiri.
Kulingana na maneno yako umesema ati alikuwa anaingia katika masinagogi wasikue wa Kristo, wabaki Waislamu.
Nimesema hivi, sio katika masinagogi.
Sema.
Nasema pengine Yesu alituma hao malaika, kama alituma. Kama alituma, pengine aliwatuma kuwaambia makanisani, subiri kidogo, msio wa Kristo kuweni Waislamu, kwa sababu ujumbe ambaye kwamba amewatuma naye pale hatujajua ni nini.
Sasa ngoja.
Swali langu ni fupi tu. Yesu anasema jitieni nira
Nira yangu katika Mathayo hiyo 11:29.
mjifunze.
Mjifunze kwangu
Yeye kawaida yake alikuwa anaingia wapi?
katika sinagogi.
Inamaanisha wewe ukijifunza kwake uingie wapi?
Sasa kitu yenye hujaelewa, ngoja, kitu hujaelewa ya kwamba Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi kufanya nini?
Sio sasa.
Ndio nataka nikufundishe ujue. Nipatie kitabu ya Luka 5:32. Fungua hiyo nisome hiyo kitabu.
Twende.
Nikuonyesha Yesu alikuwa anaenda kwa hiyo masinagogi kufanya nini.
Haya, toa tu tufundisha.
Mwalimu samahani kidogo.
Kwanza subiri, Waislamu takbir.
Allah.
Kwanza anakubali Yesu alikuwa anaenda wapi? Kwa hiyo hana shida. Ina maana mpaka sasa anafahamu alikokuwa anaenda Yesu msikitini. Tena anasaidia zaidi katika uchunguzi. Maanake saa zingine subiri, unaenda kotini alafu wewe unatoa ushahidi, ushahidi unaotoa ni wa kusaidia uchunguzi kama alivyo sahihi. Hebu nisomee hiyo Luka, anatusaidia tu.
Mwalimu, huyu ndugu yetu anataka kusilimu.
Ndio. Huyu anataka kusilimu eh?
Sishia Stefani kiti.
Amejiamulia peke yake.
Peke yake.
Wacha tupige shahada kabla ya mauti itakuja.
Haya, alafu soma hiyo Luka 5:32 niwekee.
Hiyo ndio kheri.
Asante sana kusaidia katika investigation. Rafiki yangu, habari gani?
Nzuri sana. Ngoja malizie huyu.
Unaitwa nani?
Unaitwa John.
John.
Muislamu Mkristo?
Kristo.
Kristo. Umeamua kusilimu. Asante. Sasa kama umeamua kusilimu, fuata maneno haya nyuma yangu, sawa?
Sawa.
Sema ashhadu. Ona, shika mic na mkono wa kushoto kwanza, unua mkono wa kulia hivi. Asante. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Kwa hiyo huyu tayari ashakuwa Muislamu. Wangapi? Wa pili, sio eh?
Anaitwa Ibrahim.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Nilipenda jina ya Ibrahim.
Ungependa jina Ibrahim. Mashallah. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Haya, Ibrahim, karibu katika Uislamu. Hiyo umechagua njia nzuri, ndio njia ya manabii. Kwa kutamka maneno hayo, Mungu amesamehe madhambi zako zote. Unaanza a new chapter, sawa eh? Sasa kitu muhimu ni wewe kusoma. Njoo hapa, mwalimu yuko wapi? Ameenda wapi mwalimu? Na? Oh, haya, njoo hapa tukushikani. Haya, mwalimu wa pili huyu. Leo una kazi wawili tayari. Yaani kwa katika Ukristo minus 2, katika Uislamu plus 2. Yaani Stefano anazidi kubisha na watu wanazidi ingia kwa dini. Utaingia kanisani ujikute peke yako.
Kabisa.
Uchangishe sadaka ikuwe ni wewe peke yako na family ndo wanatoa.
Sasa kwa ajili ya huyo ndugu yangu, kabla tuendelee,
Ngoja kwanza, 5:32. Usiruke. Unaruka nini? 5:32 Luka. Anasema anatuonesha Yesu alikuwa anaingia kufanya nini?
ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Twende.
Kuna kitu nilikuwa nataka kurekebisha hapo. Nilikuwa nasema kwa ajili ya huyo ndugu yangu, kwa sababu si amekuwa Mkristo. Nilikuwa nataka umsomee andiko moja tu ajue. Mupatie Yohana 3:36. Hiyo isomwe.
Hiyo wewe twende na yako. Yako hujamaliza.
Yeye abebe msalaba yako
Hii yako yenyewe bado ni mzito. 5:32 Luka.
inasema, wakamwambia wanafunzi wa Yohana kufunga mara nyingi na kuomba dua na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa.
Hao ndio. Hey. Ndio. Twende. Twende haraka haraka. Ndio.
Lakini Yesu akaambia, je, mwaweza kuwafanya wafungwe waliosalika harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao?
Hey. Ndio. Twende. Ndio.
Lakini Yesu, sijakuja kuwapondolewa bwana harusi,
Hey. Hey. Watakapofunga.
ndipo watakapofunga siku zile.
Haya, mpe.
Unajua hata msomaji wangu ni kama hakusikiza
Rafiki yako.
Sio yako, ni yake.
ile moja. Ni ya huyo.
Ngoja, usipoteze muda. Wewe tulikubali na kukubali una shaka kwamba Yesu alikuwa anaingia msikitini.
Na sijamaliza.
Subiri kidogo. Nikakuuliza swali sasa, nataka andiko mahali Yesu ameingia wapi? Kanisani. Ndio nilikuwa nataka. Wewe hakunipa jibu, ukaniambia kwanza unataka kunionyesha ni kwa nini Yesu aliingia katika msikiti.
Kabisa.
Nikafurahi, nikasema at least unanisaidia katika investigation, kwa sababu nazidi kuthibitisha tu katika umma kwamba kweli Yesu baadhi alipokuwa hekalu kwa kizungu inaitwaje?
Saumu gani ya Jumamosi?
Hii ni wa wapi? Unajua ni kwa hiyo usilete ujanja.
Hii ni maneno yako tu. Toa kwa Biblia uniambie hekalu
Subiri, subiri. Sio church mpe huyo mwalimu. 18:19 Yohana. Wewe usilete ujanja. Hekalu katika dunia yote moja, mimi naona kumbe unakuja hapa na mioto, lakini naona kidogo elimu yako iko chini, ama sivyo?
Kwa hivyo kuna hekalu na kanisa.
Hekalu duniani ni moja peke yake inajulikana, ile hekalu la Suleimani. Naona Mungu akuita hekalu ile ya Suleimani msikiti, na Waislamu ndio wanaswali hapo, na hiyo ndio Yesu alikuwa anazungumzia, na hiyo ndio alikuta watu wakiuza kawatoa ndani.
Hiyo ni wako yako. Hiyo.
Hiyo peke yake ndio iko moja duniani na alijenga Suleimani. Wewe unaleta mchezo gani? Enda kasome 18:19 Luka.
Tutaona hiyo mchezo nani ako nayo na na wewe.
Basi Yohana, Yohana ndio
18:19 Yohana inasema hivi: basi kuhani mkuu
kuhani mkuu anamuuliza Yesu,
akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
ndio twende.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu, mimi
mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi
nimesema na ulimwengu wazi wazi
siku zote, Na alifundisha katika sinagogi
siku zote Wapi? Kwanza nilifundisha katika sinagogi na kanisa.
na katika hekalu.
Nini kanisa?
Hekalu.
Unaona, kumbe Yesu alifundisha pahali ngapi?
Hassan, Hassan, piga hiyo, piga hiyo.
Mbili, katika sinagogi na katika
Amesema sio temple, piga hiyo.
Kwa hivyo akufundisha katika msikiti.
hekalu. Subiri rafiki yangu, subiri, ngoja kwanza, ngoja nakupa chansi ya mwisho.
Na unaongea sana, umeapatia mpaka mtu
Piga hiyo.
Sitaki kurukaruka na sitaki pia unipotezee muda.
Pia mimi sitaki.
Na kuuliza na subiri mwalimu,
Mwalimu, wacha tuisome ya Kizungu afahamu zaidi, labda Kiswahili kina mchenga.
hebu soma ya Kizungu.
Hapo piga, piga hapo.
The high priest questioned Jesus about his disciples and about his teaching.
Twende.
Jesus answered, I have always spoken publicly to everyone.
I've always
All my teachings was done in the synagogue
in the synagogue
Sikia, sikia hiyo.
and in the temple.
and in temple, sio in church. Ushasikia?
Sasa kuna
Ni kwa mara ya mwisho, sitaki urukeruke hapa pale, uzungushe akili yako hapa, unarudisha pale. Kwa mara ya mwisho, mara ya mwisho, last chance. Wapi Yesu alifundisha kanisani ama wapi Yesu aliingia? Sitaki hata kufundisha. Wapi Yesu aliingia? Narudia tena, wapi Yesu aliingia kanisani?
Ama kuchungulia mwalimu, kuchungulia tu.
Jamani, nisha ama kuchungulia ama kupita karibu na compound akasema hey, kanisani hamjambo. Hiyo tu.
Hakuna hiyo.
Kwa sababu mwalimu, nimeona hapo kama kuna kitu uelewi, na univumilie kwa sababu na isikuwe unaweka maneno mingi unafanya pia mimi nisiongee.
Unayo huna?
Utanikubalia nisomewe kitabu na ninataka nielewe, munielewe hivi. Jina hekalu iko katika Korani ama iko katika Biblia?
Mimi sijauliza hekalu. Hekalu ni temple.
Sasa ndio nataka usikize hii.
I'm asking about the church in English.
Sasa sikiza hii.
Subiri kidogo. I'm asking about the church in English or Kiswahili kanisa.
Sasa sikiza hii. Sasa nisomewe Wakorintho wa kwanza 3:16 usikie venye nasema. Hii na ni Biblia inasomwa yenye wewe uamini na ndio mimi naamini na ndio inataja hekalu. Wacha isomwe.
Wakorintho wa kwanza 3:16, jibu yako unaipata hapo.
Hebu subiri. Subiri, subiri.
Ndio Yesu ameingia kanisa.
Subiri mwalimu. Jamani, nimeuliza nini? Wapi Yesu aliingia wapi?
Kanisa,
Mshaona eh? Wapi Yesu aliingia wapi?
kanisa
Sisi tunataka kanisa.
Soma hiyo.
ama kuchungulia
Mimi nimesema last chance. Isiposema patia mwingine mic. Usipoteze muda.
hapa ndio jawabu.
Sababu mwanaume ni mtu ambaye kama hakuna unasema hakuna, ama sivyo? Kama iko unaonesha. Twende.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu.
Asanteni kwa hekalu la Mungu, na hiyo ni maneno yenu, na Mungu awabariki.
Hata ingiliani pale. Ai.
Poleni. Hiyo sio swali langu. Wewe kama ni hekalu la shetani ama la Mungu inanihusu nini?
Pia mimi wacha nisome haya nikitoka.
Jamani, asubiri, ngoja ngoja ngoja. Peana mic. Peana mic. Wewe ukiwa hekalu la Mungu, uwe hekalu la Yesu, uwe hekalu la Suleimani, uwe hekalu la nani, mimi hainihusu. Wewe kuwa utakavyotaka kuwa, ni kwa furaha zako. Tena umesoma barua, ukusoma maneno ya Yesu wala ya Mungu. Umesoma barua ya Paulo ambaye anampinga Yesu. Ushaona? Kwa hiyo mimi sina shida. Mimi swali langu ilikuwa very simple tu kwamba wapi Yesu aliingia wapi? Kanisani. Kwa hiyo hamna. Lakini andiko kwamba Yesu kaingia msikitini ipo. Na wewe ukasema pia utatoa sababu ya Yesu kuingia msikitini, kumaanisha kwamba hata kwa ndani unakubali Yesu alikuwa anaingia msikitini. Waislamu takbir. Allahu akbar. Leo yule na kofia. Hayo itakupa dakika 20 kesho. Kwa leo umeisha. Usipotezee muda bure. Rafiki yangu habari gani?
Habari zenu.
Nzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Unaitwa
Naitwa Mwangi Kigo.
Mwangi Kigo.
Kigo. Kigo ya.
Asante sana. Uko na swali?
Niko na swali.
Hebu uliza swali lako.
Na mimi nauliza aje?
Ndio.
Kama sisi wote ni watoto wa Mungu,
Ndio.
si watoto wanasikizanaga kama ni watoto wa mtu mmoja wanakuwa kitu moja, wanaomba Mungu mmoja.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Mimi mtoto wa Mungu.
Asante. Mungu yuko wapi sasa hivi? Na wewe mtoto wake uko Isili unafanya nini? Eh?
Mungu ako mbinguni, mtoto wake yuko Isli, unatafuta nini?
Unaona Ufunuo 2:9 inasema kama Yesu na
Umeona? Kwa ID umeandika jina lako nani?
Mwangi Kego.
Nani?
Mwangi Kego.
Mwangi Ngeo.
Kego.
Kego.
Yeah.
Kego ni nani?
Kego ni baba.
Oh, kumbe uko na baba. Hapo wapi?
Kwa nyumbani.
Kumbe ni mtoto wa Kego.
Yeah.
Kwani Kego ndio Mungu?
Na si hata Kego huyu ni babake, si ni Mungu?
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni mtoto wa baba yako na baba yako ako na baba yake. Wewe huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Mungu ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
Eh.
Wewe ni mtakatifu.
Sasa pole, mimi si Mkristo.
Ah, Mungu hazai, ushasikia? Na Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. Wewe tamu nzuri ya kutumia unasema sisi sote ni viumbe vya nani? Vya Mungu. Ushasikia? Kwa sababu Mungu amefanyaje? Ametuumba. So the correct term to use here ni kusema kwamba we are the creation of God. Sisi ni viumbe vya Mungu. Hiyo ndio kitu sahihi kusema. Na hiyo kusema ni mtoto wa Mungu inakuwa ni makosa, kwa sababu Mungu hazai, hana haja ya mtoto, yeye anajitosheleza. Sasa mtoto wa kazi gani? Yeye hafi, kwamba akikufa kuna mtu anakuja kumrithi. Hana haja ya mtoto. Na ukisema Mungu ana mtoto unamtukana Mungu. Ushasikia? Kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. Inayozaa ni mende, panya, komba mwiko, unaona vitu kama hizo.
Kiroboto.
Na binadamu na kiroboto, hiyo ndio inazaa. Lakini Mungu hazai, Mungu kazi yake kuumba. Kwa hiyo umeumbwa na Mungu, lakini baba yako ni Kego. Ushasikia? Ah, mashaallah, barakallahu fika, zadakallahu rizqata. Ushanisikia vizuri?
Nakusikia.
Uko na swali la pili?
Lakini najua Kristo. Mimi ni
Patia next.
Ha?
Mkristo.
Ati?
Mimi si Mkristo.
Wewe si Mkristo? Ah, asante. Ngoja kidogo. Ngoja, uko mic ni yako. Wewe ni dini gani kwani?
Mimi ni mtamaduni.
Wewe ni mtamaduni.
Eh.
Na mtamaduni gani anasema kwamba Mungu ako na mtoto? Kwa sababu watamaduni wote wanajua Mungu ana mtoto.
Sisi wote ni viumbe wa Mungu.
Asante. Hiyo umesema vizuri. Kwa hiyo sasa hauna dini.
Mimi ninaabudu ile ya kitambo ya tamaduni.
Unaabudu?
Tamaduni.
Sauti, sauti, sauti kidogo.
Sasa unaabudu vipi?
Ni ngumu sana kuelezea hapo.
Kwa nini? Kwani ni ibada ya siri? Na ibada ya siri sio mzuri. Ibada ya Mungu iko wazi, haifichiki.
Ai?
Kama Yesu alikuwa anaabudu wazi wazi milimani, hafichi. Wewe mbona unaficha ibada yako? Mimi ukiniuliza ibada yangu nitakuonesha na sujudu na rukuu, kwa sababu hakuna kitu cha kuficha. Mbona ukaficha? Ukienda kuabudu mnaabudu pamoja na wanawake?
Hapana.
Hapana. Na mnasujudu mnaweka kichwa chini?
Hatuweki sasa.
Hamweki. Mnaenda na viatu?
Hapana.
Haya, utamaduni unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Ako na mtoto? Huyo Mungu mmoja kwa utamaduni.
Huyo namdanganya huyo.
Eh?
Inasemekana sisi wote wote wote, hata kabla hii dini ya Kikristo na Kiislamu ikuje, bado Mungu alikuwa anaabudiwa tu bado.
Eh. Ndio. Hatuna shida, alikuwa anaabudiwa very good. Na kuuliza huyo Mungu wa utamaduni ako na mtoto?
Sisi ni kwani sisi ni akina nani?
Awe basi wewe si mtu wa utamaduni, kwa sababu hakuna mtu wa utamaduni anaamini kama Mungu ako na mtoto. Hii fikiri ya Mungu ako na mtoto ni fikiri iliyoletwa na wazungu.
Ya mapagani.
Watu wote wa tamaduni, wa Masai anajua Mungu ni mmoja, Wajaluo Mungu ni mmoja, Wakikuyu Mungu ni mmoja. Wewe si ni Mkikuyu ama si Mkikuyu?
Mimi Mkikuyu.
Sasa wewe ni Mkikuyu gani ambaye unaamini Mungu ako na watoto? Kwa sababu Wakikuyu akisema ghai kwamba nini? Peace, ndio? Na wanajua kwamba huyo Mungu ni mmoja na hana mtoto. Wewe ni Mkikuyu gani? Wakiabudu wanaelekea mlima Kirinyaga.
Unaona bado hujaelewa vizuri.
Ah, naelewa sana. Nimeelewa sana. Wewe si mtamaduni. Ingekuwa mtamaduni usingesema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu watamaduni ukisema hivyo wazee watakuita na wakuchape viboko. Ushaona eh? Kwa hiyo kuwa Muislamu ndio dini ambayo kwamba sawa. Maana ukifa saa hizi na hiyo dini yako utamaduni hakuna mahali inakupeleka. Lakini ukiwa Muislamu ukafa katika Uislamu wewe unaingia paradise.
Bado tu ni kuamini kama venye mimi naamini hapo. Sisi wote tu ni watu kama.
Hakuna shida. Unajua hata shetani anaamini, lakini mwisho tu atachomwa. Tena wewe una imani kuliko shetani. Shetani ana imani kukuliko, lakini mwisho wake atachomwa tu.
Kwa hiyo usifikirie kuimani yako na kusaidia ikusaidii.
3:85.
Ili wewe usaidike, fuata mafundisho ya manabii. Manabii wamefundisha Mungu ni mmoja, amini hivyo. Wanafundisha Mungu ana mtoto, amini hivyo. Namna walivyofundisha ibada, fuata. Hapo tutakuwa na salama. Zingine yote hasara. Chanpata vizuri? Haya, patia nani huyu?
Huyo.
Patia huyo. Rafiki yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Wewe na unaitwa nani?
Collins Osano.
Nani?
Collins Osano.
Collins Osano.
Hapana, uache nje brother Sasa anaongea nje, si akuja huko
Asante. Uko na swali?
Swali langu ni moja tu.
ndani.
Ndio.
Katika Ukristo huwa inasemekana Yesu ni Mungu.
Ndio. Yesu ni Mungu.
Ndio. Na katika Uislamu huwa amini hilo.
Ndio. Aha.
Ni kwa nini?
Wewe ni dini gani kwani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Ninaamini Yesu ni Mungu kwa sababu ni Mungu mwenyewe alimtuma duniani akuje atuokoe.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Unaamini Yesu ni Mungu kwa sababu Mungu alifanyaje?
Alimtuma.
Kwani uko na Mungu wangapi?
Niko na Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Yesu ni Mungu na Mungu alimtuma. Kwa hiyo inamaanisha kuna Mungu aliyetuma Mungu Yesu. Huyo ni mmoja.
Mimi si mmoja.
Ni wangapi hapo?
Sijakuelewa, hebu rudia.
Wewe kwa statement yako unasema unaamini kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu alitumwa na Mungu.
Ehe.
Kwa hiyo inamaanisha kuna Mungu aliyemtuma Mungu Yesu, sio?
Ndio. Ndio.
Hapo atakuwa Mungu wangapi?
Ni wawili.
Na Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila, unaona?
Yeye.
Kwa hiyo tayari ushavunja nini?
Ndio.
Ushavunja mafundisho ya Mungu.
Ndio.
Na ukivunja mafundisho ya Mungu kesho unafanyaje?
Nachomwa.
Haya, unataka kuchomwa sio eh?
Sitaki.
Utaki. Kwa hiyo kama utaki, wacha hiyo mafundisho kwamba Yesu ni Mungu.
Mm.
Yesu si Mungu. Mfano, aliyemzaa Yesu ni nani?
Mm. Mm. Mariamu.
Mariamu.
Mm.
Mariamu ni Mungu wa mwanadamu?
Mwanadamu.
Ng'ombe inazaa nini?
Ng'ombe.
Mbuzi inazaa nini?
Mbuzi.
Kondoo inazaa nini?
Kondoo.
Mwanadamu anazaa nani?
Mwanadamu.
Mariamu mwanadamu kweli?
Ndio.
Atazaa nani?
Mwanadamu.
Huyo mwanadamu anaitwaje?
Yesu Kristo.
Sawa eh? Patie huyo Timotheo wa kwanza 2:5.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 5 ambayo inasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Ndio. Mpe sasa. Andiko inafundisha Mungu ni wangapi?
Moja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Moja.
Huyo mwanadamu anaitwa nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo wewe ukisema kwamba Yesu ni Mungu inamaanisha unapinga andiko, kweli uongo?
Kweli.
Unaona eh? Kwa hiyo ukitaka kuwa katika imani sahihi, imani ya kweli, lazima ufuate maandiko, na maandiko yanafundisha Yesu ni mwanadamu, si Mungu. Hii mafundisho ya kusema kwamba Yesu ni Mungu ni mafundisho ilikuja baada ya Yesu, sio kipindi cha Yesu.
Oh.
Mfano tu pale kuko 1, 2, 3, 4, 5. Nikisema tu saa hizi nipeni andiko mahali Yesu amesema mimi ni Mungu niabuduni, hakuna mtu atatoa. Kwa sababu mafundisho ya kusema kwamba Yesu ni Mungu sio mafundisho ya Mungu, sio mafundisho ya Yesu, ni mafundisho ya wanadamu. Wanadamu ndio walikuja kufundisha watu kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu tu ya selfish gain yao peke yake.
Yohana 10:30 fafanuzi.
Shampata vizuri?
Nakupata.
Kwa hiyo uache hiyo imani, wewe rudi katika imani sahihi kwamba Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Na anaitumwa na Mungu, cheo chake ni nani?
Hmm?
Anaitumwa na Mungu, cheo chake anakuwa nani?
Mtume.
Mtume.
Ndio.
Mpe huyo ni kuoneshe 3:1 Ibrania. Ndiyo maana Waislamu tunasema kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Ukisoma katika Qur'ani 61:6 inafundisha Yesu ni mtume wa Mungu. Ukisoma Qur'ani 3:49 inafundisha kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Ukisoma 21:91 Qur'ani inafundisha Yesu ni mtume wa Mungu. Na kuna chungu ya mafundisho ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia inafundisha kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Lakini watu leo wanakataa, wanang'ang'ana tu Yesu Mungu, Yesu Mungu, wakati Yesu mwenyewe hajasema mi Mungu. Twende.
Kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana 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 mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ndugu watakatifu, twende. Nani? Ndio. Nani? Mpe huyo. Ushasikia? Mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mtume wa nani?
Mungu.
Umeona eh?
Ndio.
Waislamu wanasema mtume Yesu ni mtume wa nani?
Mungu.
Kwa hiyo amepata, amekosa?
Amepata.
Unasemaje kuwa Muislamu na wewe pia ungekuwa katika imani sahihi? Ukuwa Muislamu useme Yesu ni mtume wa Mungu, unasemaje? Na faida ya kuwa Muislamu unapata paradise. Hasara ya kukuwa Mkristo unapata moto. Wewe unataka gani, moto ama paradise?
Jahanamu
Paradiso.
Unataka paradiso.
Ndio.
Ukitaka paradiso basi kuwa Muislamu. Umfuate Yesu, umfuate Musa, umfuate Ibrahim, ndio hapo unakuwa katika salama. Sema kuwa Muislamu, tukusilimishe sasa hivi dakika moja tu. Uko tayari?
Siko tayari bado.
Hauko tayari?
Nataka nifundishwe zaidi.
Haya, hebu tuambie nini ambacho kinakukwaza zaidi?
Ni kubadilika hiyo. Mtu kubadilika dini yani.
Hutaki kubadilika?
Hiyo kubadilisha dini ni kitu mzuri ama ni mbaya?
Ni kitu mzuri.
Nilijipata Mkristo na kulingana na Ukristo mafundisho hainipeleki mzuri. But kwa Uislamu kuna mafundisho.
Kwa mfano tu, asante.
So mtu akibadilika ni dhambi ama si dhambi?
Mtu akibadilika kwa sababu ya Mungu anapata kheri. Mtu akibadilika kwa kumkanusha Mungu ndio inakuwa dhambi. Ushaona? Kwa hiyo kubadilika yako ni kwamba unamkubali Mungu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa maana hiyo unapata baraka kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi.
Kwa sababu Mungu ndio amekuumba wewe, si ni kweli?
Ndio.
Anakupa pumzi, amekupa riziki.
Ndio.
Sasa leo ukibadilika kwa sababu yake, kweli kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo. Lakini kama utabadilika kwa kumkanusha Mungu na kumkataa Mungu, ndio hapo unaingia katika dhambi na unaingia katika makosa. Ushampata vizuri?
Nimekupata.
Wewe ukifa, si utaenda kwa Mungu peke yako?
Ndio.
Wazazi wako watakuwa pamoja na wewe?
Hawatakuwa.
Ukiulizwa utaulizwa wewe ama utaulizwa pamoja na wazazi wako?
Nitaulizwa mimi.
Ushaona eh? Kwa hiyo ukiamufanya uamuzi unafanya kama wewe. Sasa hivi unaishi kwa wazazi ama unaishi peke yako?
Naishi peke yangu.
Kwa nini usiishi kwa wazazi?
Ni maisha mahali imefika.
Maisha mali, yani bi maana ushakuwa mtu mzima, umetosha kudecide, si ndio?
Ndio. Ndio hiyo.
Na pia Mungu decide, kwa sababu ikiwa unaweza kudecide kwamba mimi saa hii sifai kaa na wazazi, inamaanisha wewe tayari uko responsible for your own decisions. Sio kwamba mzazi akuchagulie dini, hapana. Wewe ukiona kwamba hii njia ni sawa, ingia katika dini hiyo, rudi kwa wazazi, wafundishe hiyo dini, waambie njia ndio sawa, ifuate. Lakini usikwame, kwa sababu kama mzazi wako alikuwa mchawi, wewe utakuwa mchawi.
Hapana.
Unaona eh? Kwa hiyo ukiona njia mbaya wacha, lakini ukiona njia nzuri unafuata. Uko tayari?
Ningependa nimesikia mtu akibadilika kuna mwalimu hapo.
Yuko kabisa na anakufundisha kila kitu. Hata kama kuna maswali yamebaki anakufundisha pale pale.
Before niamue, ningependa nipatane na mwalimu kwanza.
Ndio. Ah, unataka kupatana na mwalimu. Yuko wapi? Mwalimu. Haya, sasa uko na kazi. Rafiki yetu amesema anataka kubadilika, lakini kabla awe Muislamu, kabla afanye the final decision, kwanza anataka kuongea na wewe. Kwa hiyo nenda pale, zungumza naye. Mimi najua kuna maswali pengine ya ndani kidogo anataka kuuliza. Njoo hapa muulize mwalimu taratibu, alafu ukishapata majibu mazuri, wewe fanya decision, kwa sababu kuwa Muislamu is the best decision, is the best gift ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo. Wewe hata ukipewa dunia mzima ufe kama wewe si Muislamu, umeenda hasara. Na ikiwa utaikosa dunia mzima lakini ukafa kuwa Muislamu, ukafa na imani, wewe tayari ushafaulu. Nani anataka kuwa Muislamu katika wale ambao kwamba wamesimama hapa? Yuko?
ni bure, hakuna kubatizana.
Unataka kuwa Muislamu? Unataka kuuliza swali?
Mai mai mai.
Nani anataka kuwa Muislamu? Wewe ni Muislamu, mashaallah. Nani anataka kuwa Muislamu? Yuko mwingine? Hayuko. Haya, Waislamu, nafikiri jana Sheikh Salum
Hajijui. Hata wewe mgonjwa pia.
wewe ushaona mgonjwa anajijua?
Basi baina yangu na wewe kama hajijui wewe, naomba nisomewe hii Qurani 22:40, nisomewe aya yake na pia nipigie maelezo yake hapo, niulize swali.
Hebu rudia aya gani?
Nasema Qurani 22:40 anisomee aya yake na pia anipigie mchuzi wake hapo chini niulize swali.
Haya.
Na aya yake ama tafsiri yake
Haina shida. Hata wewe Biblia unasoma tafsiri. Na sioni.
22:40.
Haya. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Waislamu, takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Kama kuna Mkristo anataka kuwa Muislamu, basi meza ya maswali ziko pale, unakaa unasilimu. Kusilimu ni very simple, short and clear. Na kama kuna mtu anatusikia yuko barabarani na amepata nia ya kuwa Muislamu, si lazima uje hapa, enda to the nearest mosque na uambie unataka kuwa Muislamu, utapata shahada. Shahada ni very free, na ukiingia katika Uislamu basi utakuwa ni moja katika umma wa Kiislamu na utakuwa ni ndugu yetu. Msomee aya yake sura gani?
Suratul Hajj aya ya 40 na mchuzi wake.
Msomee mchuzi pamoja na supu.
Haya, bismillah.
Haya, msomee tusikie.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti, ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi, na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule anayemsaidia yeye.
Naam. Ehe. Naam. Naam. Kweli. Kabisa. Ehe. Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mtukufu.
Haya, mpatie.
Mchuzi wake hao ambao makafiri. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu hakuwatumilia kwa ajili ya haki wasaidizi wa kumnusuru yeye na wakamtetea kupinga jeuri za madhalimu, basi hapana shaka upotovu ungelienea na majeuri wangeliendelea katika jeuri zao, na sauti ya haki wangelinyamazisha, wala wasingeliachiliwa Wakristo makanisa yao, wala mamonaki watawa wa Kikristo wasingebaki na monastari zao, nyumba zao za ibada, wala Mayahudi wasingekuwa na masinagogi yao, wala Waislamu wasingekuwa na misikiti yao, ambao mote.
Niko na swali ndogo.
Haya, uliza.
Kwa muda wa dakika kidogo, mwalimu Muislamu mwenzako alifunza kwamba sinagogi ndio msikiti, na kwa sababu Yesu aliingia kwa sinagogi akawa ndio ushahidi wa kwanza kwamba alikuwa Muislamu.
Naam. Naam. Subiri kidogo. Stefano, usiongeze maneno.
Nipe niulize swali kwanza.
Unajua una tatizo moja wewe, unaongeza maneno katika aya. Hiyo aya imetaja Yesu ameingia sinagogi.
Sasa sijauliza swali, nimesema haya.
Sasa kwa nini unaingiza Yesu? Ngoja sikiza kidogo.
Nimesema mwalimu Muislamu hujanielewa.
Nasema hivi, usiniletee kila wakala. Suratul Hajj sura 22 aya ya 40, tumesikia sote Waislamu, tumesikia hatujasikia? Tumesikia neno ameingia Yesu ameingia sinagogi. Usiongeze aya ya Qur'ani maneno ya kichwa yako wala maneno uliyosikia kwa watu.
Swali gani nimekuuliza?
Sura ya
Hujanisikiliza hata swali?
nasema hivi sura ya 22 aya ya 40 kama ilivyosema, uliza swali bila kuongeza maoni yako.
Naam. Sijauliza maoni, nimesema mmesema sinagogi ndio msikiti.
Aya, uliza, uliza, uliza.
Nauliza swali.
Nani alisema? Nani amesema sinagogi ni msikiti?
Nataka niulize swali.
Aya, uliza.
Usitake kutoroka hivi. Nataka hivi, kwa mujibu wa aya ya Qurani imefundisha hapa manyumba manne ya ibada, na kwa msomi Muislamu akatueleza ni kina nani wanaingia kwa nyumba gani kwa imani yao.
Mimi Naam. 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 Naam.
Tukaambiwa pale kuna Wakristo wanaingia makanisani, tukaambiwa pale kuna Wasabai wanaingia katika monasteri zao, tukaambiwa kuna Wayahudi wanaingia katika masinagogi yao, na kuna Waislamu wanaingia katika misikiti ya nani?
Naam. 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 Sawa.
Swali yangu ndogo zaidi, nataka kuuliza, sababu Yesu ni Muislamu na tumeambiwa Waislamu nyumba zao ni misikiti.
Naam. Sawa, swali yako.
Naomba kwa Qurani, sikiza aya yangu ndogo ndogo, aya Moja kwa Qurani, Yesu aliingia msikitini.
Hakuna hata usiende mbele.
Ngoja tena, ni msikitini gani? Sikiza, hakuna.
Hakuna.
Lakini misikiti ndio ya nani? Ya Waislamu.
Ya Waislamu hakuingia.
Na Yesu hakufanya nini? Hakuingia.
Swali yako?
Atakuwa Muislamu.
Okay. Kwa hivyo mtu asipoingia msikitini hakuwa Muislamu.
Usiulize mtu, nimekuuliza swali dogo.
Haya, mpe sasa. Mpe basi.
Katika manyumba, sikiza, katika manyumba manne yametajwa, Yesu aliingia nyumba gani? Maana Waislamu nyumba yao imetajwa vizuri. Waislamu nyumba yao ni misikiti, na hiyo ndio ya Waislamu. Yesu kama ni Muislamu, nitolee haya moja, aliingia msikitini.
Haya, nisikize.
Nimfuate huko msikitini sasa hivi.
Haya, nisikize basi.
Sikusikiza toa haya.
Sinatoa haya, subiri kidogo.
Toa basi, ndio hiyo.
Subiri kidogo. Kwanza ndani ya Qur'ani sio lazima itajwe kwamba Yesu ameingia msikitini ndio maana ni Muislamu. Yesu ni Muislamu kwa sababu amezaliwa katika Uislamu, mama yake ni Muislamu na amezaliwa msikiti. Subiri,
Ngoja, utakuwa unangoja.
chukua maiki msomaji. Kwa sababu Yesu amezaliwa msikitini, ndio maana yeye ni Muislamu. Ushahidi kuwa Yesu amezaliwa msikitini na Maryam alikuwa msikitini, Qur'ani 19 suratu Maryam aya 15, soma nikuonyeshe. Yesu msikiti ndo kwao nyumbani, kama vile Uhuru Kenyatta amezaliwa State House na baba yake Kenyatta, ama sio hivyo? Sasa utakuja kutuuliza wapi State House aliingia, wapi aliingia State House? Wakati Yesu amezaliwa ndani ya msikiti na mama yake alikuwa anaishi msikitini na alikuwa ni mfanyikazi wa msikiti. Kwanza nitatoa dalili kuwa Mariamu ni mtumishi wa Mungu msikitini, kisha nitoe dalili Yesu amezaliwa msikitini, kisha uje upinge. Waislamu sawa sio sawa?
Sawa.
Naanza kwanza, Mariam ni mtumishi wa Mungu, msikiti ya Mungu. Qur'ani sura ya 3 aya 35. Anzia hapo kisha urudi sura Maryam sura ya 19 aya ya 15, nionyeshe Yesu amezaliwa msikitini, kisha ndio upinge sasa.
Aya, bismillahi rahmani rahim. Aya ya 35. Kumbukeni aliposema mke wa Imran baba yake Maryam katika kumwomba Mola wake, Mola wangu.
Anza tena.
Kumbukeni.
Msomee Abdul Karim hapo.
Acha nimsaidie kidogo. Fujo ukileta utashangaa. Usijaribu kuleta fujo hapa.
Soma hapo.
Sura ya 19
Sura ya 3 aya 35.
3:65 Qur'an. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kumbukeni aliposema mke wa Imrani babake Mariamu,
Huyu ni mke wa Imran, ambaye Imran ni baba yake Maryam. Tunaongelea baba na mama ya nani?
ya Yesu, ya Mariam.
Ya Maryam. Yesu bado hajazaliwa, tunaongea kuhusu babu zake, na hiyo Biblia haitambui mama ya Mariamu wala baba yake Mariamu, kwa sababu Biblia haina historia.
Ndio
Soma.
Historia iko kwenye Qur'ani.
Soma.
Endelea sasa.
bahari kubwa hii. Inaendelea kusema huyu hawezi ogelea huyu.
Wakristo wote hawajui mama yake Mariam amezaliwa na nani, hawajui.
Nitakupa, soma andiko.
Wanasema alidondoka mbinguni.
Soma andiko.
Wanamjua Yesu tu peke yake.
Asiharibu muda, asome.
Soma hiyo.
Mwambie changamka, changamka.
Inasema kumbukeni aliposema mke wa Imrani babake Mariamu katika kumwomba Mola wake, Mola wangu.
Naam. Akamwomba Mola wake. Mama yake Maryam anamwomba Allah.
Mamake Mariam anamwomba
Mama yake Maryam anamwomba Allah. Endelea.
Mola wangu,
Mama Hanna anasema, Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako Allah,
nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kwa wakfu
aliyomo tumboni mwangu ambaye ni Maryam sasa awe wakfu
wa kutumikia mambo ya dini,
mambo ya dini. Endelea, endelea,
basi nikubalie, bila shaka wewe ndiye usikiaye na ujuaye.
endelea.
Basi alipomzaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke,
Alipomzaa alisemaje? Mola wangu, nimezaa msichana ambaye ni mwanamke.
na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa, na mwanamume niliyefikiri nitamzaa
Endelea. Nilifikiri nitamzaa mwanaume.
sio kama mwanamke niliyemzaa.
Endelea.
Inaendelea kusema, na nimempa jina Mariamu,
Amepewa jina Maryam.
maana yake mtumishi wa Mungu.
Ati nini?
Mtumishi wa Mungu, maana yake mtumishi wa Mungu.
Ati nini? Mtumishi wa Mungu alitolewa wakfu Awe mtumishi wa Mungu, akawa anatumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Endelea,
Nami namkinga kwako yeye na kizazi chake uwalinde na sheitani.
endelea,
Anaendelea kusema basi Mola wake akampokea yule mtoto ambaye ni Mariamu kwa kabuli njema na kumkuza makuzi mema, na akamfanya Zakaria kuwa mlezi wake.
ehe, endelea, ehe, endelea. Unaona, Zakaria akawa mlezi wake.
Kila mara Zakaria alipoingia kwake,
Tulia sasa, enda 19:15 sasa.
inasema 19:15
Mariam amezaliwa, ametolewa wakfu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, akawa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ndiye mwandalizi wa msikiti ambaye leo unaitwa Baitul Maqdis. Soma sasa hiyo Masjidul Aqsa.
inasema na amani ilikuwa juu yake.
10 na ngapi unasoma?
19:15 16 inasema namtaja Mariamu kitabuni humu.
Enda 16. Mungu anasema mtajeni Mariamu katika kitabu humu. Endelea.
Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pa mbali upande wa mashariki wa msikiti.
Ehe, kanisa ati nini?
Sio kanisa. Kanisa wapi?
Rudia tena.
Wakati hata kanisa haijajengwa ya kwanza.
Soma tena,
Hata kanisa ya kwanza haijajengwa duniani.
soma tena.
Inasema tena, nyosha kidole, sikiliza kwanza.
Sikiliza wewe, wewe mtoto wa Abu Jahl, sikiliza hapo.
Inasema hivi, namtaja Mariamu kitabuni humu
Inasemaje? Maryam anatajwa ndani ya Qur'ani,
alipojitenga na jamaa zake
alijitenga na majamaa zake
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
wa msikiti au kanisa.
Huyo ni mamake Yesu.
Mama ya Yesu yuko wapi?
Mama Yesu msikitini, msikitini.
Mama Yesu yuko wapi? Msikitini, analetewa ujumbe sasa. Endelea.
Inaendelea kusema na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea mshashira yetu Jibril
Ehe, endelea. Anapelekwa Jibril. Maryam yuko wapi?
msikitini,
Jibril anakuja kwa Maryam, yuko wapi?
msikitini,
Sasa Yesu anazaliwa wapi?
msikitini, msikitini, msikitini,
Kwao ni wapi? Maryam kwake wapi? Mfanyikazi wa nyumba ya Mungu inaitwaje?
msikitini. Hata kanisa hakuna, kanisa haijajengwa
Waislamu takbir. Sasa njoo tuulize wapi Yesu aliingia msikitini wakati ni kwao?
hapo. Wewe haiwezi kuwa hiyo
Kwani utaona misikiti ziko na mpaka majumba, muadhi na imamu wanaishi hapo. Iko hakuna? Iko hakuna?
iko.
Sasa uje utuulize huyu muadhini na huyu imamu wanaishi msikitini, waliwahi ingia msikiti kweli wakati wanaishi msikitini?
Siongea peke yako, nimeshatoa haya.
Mwalimu we, na Yesu hata siku hii hakuwahi ingia kanisani,
Siulete. Kwani mnaongea wawili?
Hata hajawahi chungulia.
hata kuchungulia, hata nyumba inaitwa kanisa ilikuwa hakuna.
Mnaongea wawili? Ah, sawa, ongea. Ongea wawili, hapana, hujanipa mic, hapana.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ongea na yeye. Ah, kufanya nini? Nimeuliza swali. Nimekuuliza swali, usikuwe ukora. Kama ulikuwa unataka kujadiliana na mwalimu, ngoja, wacha mambo ya Waislamu.
Waislamu takbir.
Wacha mambo ya Waislamu. Mimi naona nyinyi Waislamu hamuna uadilifu.
Sasa unataka
Swali ilikuwa ya kwangu, ngoja ukatoa aya, ukatoa nyingine, ngoja ukamaliza.
una swali nyingine. Uliniambia nitoe haya
Ngoja kwanza, ukaanza kujadiliana na mwalimu, ndio uharibu muda ufurahishe Waislamu.
huku
Kwa nini hukunipa? Mbona hukunipa?
na nikupe kati yako wakati haya nilikuwa natoa.
Ngoja, hapana, wapi?
Uliniuliza Waislamu aliitisha haya, aliitisha haya, hakuitisha.
Jambo la kwanza, ngoja. Aya.
Si nimempa nyinyi vile mnataka.
Nataka ngoja. Aya ya kwanza, Korani sura ya Mariamu, kwanza umedanganya. Ngoja tu. Ulikuwa unataka hivyo.
Haya imeadhiniwa, imeadhiniwa.
Najua ulikuwa unataka hivyo. Nakujua.
Waislamu takbir. Maryam kwao wapi? Msikitini. Na Yesu amezaliwa wapi? Msikitini. Hajawahi enda kanisani. Enda utafute hiyo aya. Inshallah kesho biidhnillah.
Sisi tunawajua.